Inakoelekea klabu ya Simba, naweza nikasema kwamba wanakwenda kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika, wanakwenda kushindana na Al Ahly, wanakwenda kushindana na Raja Casablanca, wanakwenda kushindana na Mamelodi Sundowns, yaani kiuchumi, hasa baada ya upande wao kupata deal kubwa ambalo huenda likawapelekea kuvunja mkataba na mdhamini mkuu M-BET. Ipoje hii utakwenda kufahamu hapa. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu. Tunafahamu upande wa klabu ya Simba waliingia mkataba wa miaka 5 na mdhamini mkuu M-BET ambao una thamani ya shilingi bilioni 26.1, yani kwa miaka hiyo 5. Lakini pia kwenye mkataba huo, namna ambavyo waliingia kwa upande wa klabu ya Simba na M-BET ni kwamba yoyote atakayekuwa tayari kuweza kuvunja mkataba basi ataweza kufanya hivyo, kwani ni namna ambavyo waliingia kwa upande wa klabu ya Simba. Kama mmoja anaona hapati kile ambacho alikuwa anakitarajia, yani ama kwa upande wa klabu ya Simba ama kwa upande wa M-BET, kwamba hawapati kile ambacho wanakitarajia, watavunja mkataba. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba, huenda ndio wanakwenda kuwa wa kwanza kuweza kuvunja mkataba huu. Hii ni baada ya Mo Dewji, mwekezaji ndani ya klabu hiyo, kukutana na Standard Bank. Standard Bank ambayo makao makuu yake yapo huko nchini Afrika ya Kusini, Johannesburg. Lakini pia niwafahamishe tu kwamba Standard Bank ina matawi bara la Afrika, ina matawi bara la Ulaya, Amerika ya Kusini na Amerika ya Kaskazini pamoja na bara la Asia. Ya maana kwamba ukitazama Standard Bank ni benki ambayo ipo duniani kote. Sasa imekaa vipi? Ni kwamba Mo Dewji wiki iliyopita alikutana na viongozi pale wa Afrika ya Kusini. Moja ya kiongozi ambaye alikutana naye ni mwenyekiti Thulani Gcabashe ambaye ni mwenyekiti wa benki ya Standard Bank. Makubwa ambayo yalizungumzwa Mo Dewji pamoja na mwenyekiti huyo Thulani Gcabashe ilikuwa ni kuhusiana na kutaka kuidhamini klabu ya Simba. Sasa kwenye makubaliano ambayo yaliwekwa hayakuwekwa wazi moja kwa moja, lakini kama ambavyo unafahamu watu wanafuatilia mambo kiundani kweli kweli. Imefahamika kwamba Standard Bank wapo tayari kutoa bilioni 50 mkataba huu ambao utakuwa ni wa miaka 5. Yani kila mwaka klabu ya Simba italamba bilioni 10 kutoka kwa Standard Bank, wao ambao watadhamini upande wote kwenye upande wa ligi pamoja na michuano ya kimataifa. Ni pesa nyingi sana ambazo licha kwa upande wa NBC ambao ndio wadhamini wakuu wanaweza wakawaiia ugumu kwa upande wa klabu ya Simba kuweza kukamilisha dili hilo, kwani kwa upande wa NBC wao pia wanahitaji kuweza kuona kwamba hakuna benki ambayo inaweza kudhamini ligi kuu, lakini kutokana na ukubwa wa Standard Bank huenda klabu ya Simba ikaenda kukamilisha hilo na wakavunja mkataba wa M-BET ambao ni wa bilioni 26.1 kulingana na makubaliano ambayo waliweza kuingia. Mambo yapo vizuri, na ndio maana hapo awali nimekwambia kwamba Simba huenda wanakwenda sasa kupambana kiuchumi na vilabu vikubwa vya bara la Afrika na watakwenda kufanya usajili mkubwa, hasa pia kulingana na namna ambavyo Mo Dewji anaendelea kuipambania kwa upande wake. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo, huenda M-BET wakasepa zao ndani ya klabu ya Simba kulingana na mkataba ambao unakuja, yani kwa msimu ujao huenda ukaona namna ambavyo Simba wanamaliza haraka haraka na kuweza kuvunja mkataba wa M-BET. Kwa upande wako, kama dili hilo litakwenda kukamilika na M-BET wakajiondoa ndani ya klabu ya Simba kulingana na mkataba ambao waliweza kuingia hapo awali na Standard Bank, wao wamekuwa tayari Kuweza kuidhamini klabu ya Simba kwa jumla ya bilioni 50, mkataba ambao utakuwa ni wa miaka 5 pekee. Unalipi la kuzungumza namna ambavyo Simba inakwenda kubadilika? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia.